Mashabiki kutokea kule mkoani Iringa na hawa ni wekundu wa mashine tatu. Kama unakumbuka vizuri, tulishawahi kufanya nao mahojiano kwenye mchezo wao dhidi ya Horoya, na wengi wao walisema kwamba wanakuja kupata ushindi, na ushindi ulikuwa mnono, goli 7-0 dhidi ya Horoya. Leo ni ligi ya mabingwa barani Afrika na hii ni robo finali dhidi ya Wydad Casablanca. Utafahamu mbali kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam, utajua ni kwa namna gani mashabiki hao wanaipenda timu yao na kuithamini Simba Sport Club. Basi wachezaji wana kila jambo la kufanya kuhakikisha kwamba wanarudi na furaha nyumbani. Karibu tuwasikie wana lipi la kusema. Jamani, mimi nataka nisikie kauli mbiu yenu kwanza kwa Iringa.
Kauli mbiu yetu sisi tunasema kikawaida ni kwamba kwa sababu leo tumetembea na Mkwawa, lakini Mkwawa kama yupo pale anaonekana vizuri kabisa, chifu Mkwawa leo tumetembea naye. Kwa hiyo tukisema Simba, wenzangu wanatakiwa kuitikia nalunogerweki. Simba
Nalunogerweki.
Simba Hiyo maana yake ni kauli ambayo ilitumika na Waheka kipindi ambacho walikuwa wanapigana na Mjerumani kuhakikisha kwamba wanapata ardhi yao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata uhuru wao kwa namna ya kwamba njoo tupigane ili kusudi tuone nani anashinda.
Nalunogerweki.
Kwa hiyo yale mapigano yaliyofanyika pale Lugalo na kuwateketeza Wajerumani wengi ndio njia ambayo sisi tunaingia nayo ndani ya uwanja wa Mkapa leo hii. Kama unavyoona gari kumuua Wydad. Gari imeshafika na leo tumetembea na Mkwawa kabisa, yupo kwenye picha. Nilikwambia kwenye mechi iliyopita kwamba sisi tumekuja kuhakikisha kwamba leo hii tutapiga Wydad goli zisizozidi 4 na kuendelea. Kwa hiyo ninachoweza kuambia kwamba timu hii tumesafiri kwa furaha yote kwa pamoja, lakini hatujaja hivi hivi. Tumekuja na baraka zote za Mkwawa. Hii ni mizimu ya Mkwawa, ikiongea huwa haibahatishi. Nikiongea mimi manake ameongea Mkwawa. Ndio ninaweza kukwambia. Kwa hiyo nikiongea mimi ameongea Mkwawa. Leo mtu anakula 4 bila majibu. Tushafika watoto wa Mkwawa hapa. Kwa hiyo kama tumeshafika maana yake shughuli imeisha. Wana Dar es Salaam wanatakiwa kusubiria kutukamata mashati sisi wana Iringa kwamba kile tulichokiongea ni cha kweli ama la. Kwa hiyo watufate sisi. Tunishawaambia siku ile kwamba tutatoa kitu kizito ambacho hakijawahi kutokea, tulipiga mtu 7. Kwa hiyo hilo liko wazi. Leo hii inatoa 4. Hawa wamekuja wakiwa wana imani kwamba wanaweza kupata matokeo. Lakini naweza nikakwambia kwamba mechi hii leo ina tension kubwa. Tumeshinda mechi tatu za nyuma, tumeshinda na IF, tumeshinda na Yanga, tumekanda, lakini pia tumeshinda Versus Horoya. Kwa hiyo tuna spirit kubwa ya kuhakikisha tunapata matokeo ndani ya mechi ya leo. Kwa hiyo do or die, damu ya Mkwawa leo inamwagika kwa sababu ya Simba ndani ya uwanja wa Mkapa.
Mechi ya dabi dhidi ya Mtani kama vile nawapa nguvu mashabiki wa Simba kuzungumza haya.
Kimsingi naweza nikakwambia kwamba Simba mtu anavyoichukulia anachukulia kama ni timu moja ambayo wachezaji labda hawana quality au ni timu ambayo inalegalega. Lakini naweza nikakwambia kitu kimoja, wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao ni bora, kwa maana kwamba tukienda kwenye mashindano ni professional player kama anavyoongea ndugu yangu Tizo Boy. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba leo tutacheza kama tunavyocheza mashindano ya CAF, na ndio maana kipigo tulichompa Mtani ni kipigo kizito ambacho kilikuwa kinafanana na uzito wa mashindano ya CAF, na ndio maana alishindwa. Kweli tulimchambua vizuri na tukamkanda vizuri na akabaki ametulia.
Leo sasa wana Simba mnaingia Benjamin Mkapa kuungana na wana Simba wengine kutoka maeneo tofauti tofauti. Vibe lenu litakuwa la hali gani na mmejipangaje kuhakikisha kwamba wale Wydad wakiwa hapa waseme kweli hapa napo kuna mashabiki? So sisi tuwasifie tu mashabiki wa kwao kwamba wao ni machizi mpira.
Kimsingi niseme tu kwamba sisi tumejiandaa. Leo tuna ngoma zetu, mmekuwa kuna ngoma zipo hapo, ikiwezekana mmoja toke na ngoma hapo tuamshe hapa kidogo.
Ije basi jamani.
Kidogo hapo. Chukua ngoma hapo mara moja. Tunataka tuamshe hapa ili uone vibe litakuwa mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba ushindi tunapata ndani ya uwanja wa Mkapa. Lakini nikwambie tu kwamba sisi yani mashabiki tunatakiwa kubadilika. Kule kushangilia baada ya labda Chama kupiga chenga au Bareke kumpiga chenga mtu kumpiga kazu, hiyo lazima tubadilike. Tushangilie mwanzo mwisho, hamna kukaa. Wewe ukiona mtu yuko nyuma yako umesimama unashangilia na kwambia kaa, mwambie kaa wewe huko huko, hatukuhitaji kwenye mechi hii. Kwa tunachohitaji leo, mashabiki wote tunatakiwa kuwa juu na kuhakikisha kwamba sauti zetu zinakuwa ziko juu. Tuna mabendera, tuna nini, kila kitu. Dakika 90 kuhakikisha kwamba damu leo inamwagika. Damu ya Mkwawa leo itamwagika kwa ajili ya Simba kushinda ndani ya uwanja huu. Mimi naweza nikakwambia hivi.
Fainali mnaitaka?
Tunaitaka nusu fainali.
Do or die. Leo Mkwawa atachinjwa ndani ya uwanja wa Mkapa ili kusudi nusu fainali Simba ingie. Tumetoka sisi Iringa, tumeaga kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Chifu yuko hapa kuhakikisha leo do or die, mtu anakufa goli 4. Sasa kama Mkwawa tumetembea naye kuhakikisha kwamba damu yake inamwagika ndani ya uwanja wa Mkapa, wewe ni nani? Simama ushangilie mwanzo mwisho. Leo hii usikubali mtu anyanyuke mbele yako akwambie kwamba au yuko nyuma yako, kaa chini unaniziba, mwambie kaa wewe. Mwanzo mwisho wote tuwe juu kuhakikisha kwamba leo Tanzania tunainyosha na tunanyoshea vidole 10 kuhakikisha kwamba hii ndiyo Tanzania, hii ndiyo Tanzania ya Mama Samia, hii ndiyo Tanzania ya kuonyesha upendo wetu. Mama ameweka mzigo na leo magoli 4. Mzigo upo mama kauweka, na leo tunakwenda kuchukua mzigo mkubwa milioni 20. Hizo milioni 20 endapo leo zitachukuliwa, kuna kitu kitatokea hapa tutakifanya sisi kama wanasimba kutoka Iringa.
Mnajiamini sana mashabiki kwa sababu tu mnaifahamu Simba ikiwa hapa alikufa AS Vita, Power Dynamo, alikuja hapa Al Ahly na wengineo wote.
Kwanza mimi nikwambie tu, siku zote mtoto unavomlea akutoka kwenye uchanga mpaka kuelekea mkubwa, maana yake kuna vyakula na kuna stage. Kwa hiyo unavomnywesha uji, mwisho wa siku unamlisha kidogo parachichi, mwisho wa siku anaanza kula ugali na nini. Ndivyo Simba alivyoenda anakuwa taratibu, kwa maana ya kwamba tumetoka hali ya chini na mwisho wa siku sasa hivi tumeonekana ni kati ya klabu bora na klabu ndio tulichukuliwa kama underdog, lakini sasa hivi sisi ndio wakubwa wa mashindano haya. Kwa hiyo wanatuogopa, na ndio maana hata zile yale magroup, lakini pia zile draws zinavyochezwa unaona kabisa kuna utofauti, kuna timu zinazomhofia Simba. Kwa hiyo Simba sasa hivi hatakiwi kufananishwa na timu yoyote ndani ya Tanzania hapa. Tutulie tuongee mambo mengine.
Na bingwa mtetezi jamani, Champions League.
Ndio bingwa mtetezi, ili kusudi uwe bingwa. Nachokwambia hicho, Zamalek amevua hapa, umenielewa?
Ameshamvua Zamalek.
2003. Lakini ukiachana na hiyo, yani Simba ili kusudi awe bingwa au tufikie kwenye nusu fainali, lazima tuweke historia ya kumuondoa Wydad Casablanca pamoja na ukubwa wao, lakini leo tunawaambia hapana, ndani ya uwanja wa Mkapa tunamaliza kazi.
Waambie sasa mashabiki wa Simba kwamba wana Iringa tuko hapa, tukutane humu ndani tukiwasha.
Kikubwa naweza nikawaambia mashabiki, sisi wana Iringa tumetoka Iringa. Unavyoona tumejipanga, tumekuja na kila kitu. Unajua mtu wa Iringa akichukia huwa anakuaje? Yaani mimi nikichukia kujinyonga sekunde.
Ni watu wa Iringa.
Kwa hiyo nachoweza kukuambia mimi nitoke Iringa, unaona hapa nimetembea na familia, nimetembea na mtoto, nimetembea na mke. Ninachoweza kukuambia, siwezi kutoka mimi nikaacha shughuli zangu Iringa nikaja hapa Dar es Salaam hivi hivi. Siwezi kuja mimi mifuko mitupu.
Idi leo jamani.
Hii ndo Idi, hii ndo Idi. Na ninachokuambia leo tunasherekea. Leo anakufa mtu ndani ya uwanja wa Mkapa, lakini la sivyo naweza nikakwambia kwamba Iringa tumejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wewe njoo ni tushangilie ndani ya uwanja wa Mkapa. Simama mwanzo mwisho.